Assalamu alaikum. Na mimi kwa jina naitwa Elias Barnabas, maarufu kama Barnaba Classic, mwanamuziki wa kizazi kipya Bongo Flava Tanzania. Na niko hapa leo nikiwa na kaka yangu Travel Levels Baba, na kaka yangu mwingine pembeni hapa naye atajitambulisha vizuri na Levels pia naye ataongea vizuri baadaye. Tuko hapa sisi leo kama wenyeji wa dada yetu, rafiki yetu Malha kutoka Komoro. Na kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwenye kuonesha namna gani tunamkaribisha mgeni huyu. Si mgeni sana, lakini ni mgeni kwenye ukanda huu wa burudani na sanaa ya muziki hapa Tanzania. Lakini pia second, ataelezea vizuri mipango yake. Na kizuri zaidi video hii au project hii iko very family. Director ni Traveler, lakini pia kwa nini mimi niko hapa mtasikia baadaye. Of course tuna project endelevu ambazo zitafanyika baadaye. Malha amefika hapa anatua na mambo mengi ya kuzungumza. Lakini pia kama unavyoona ambavyo tumepokea wasanii wengine ambao tuliwahi kuwapokea kama Natasha Burundi tulishampokea akaja hapa, Otile Brown na wasanii wengine wengi ambao wanatoka mataifa mengine na wanajoin hapa, tunawachukulia kama wenzetu. Na ndivyo hivyo kwamba tunatamani kuona tunaendelea kutengeneza permanent relationship communication au mahusiano ya kudumu baina sisi taifa letu la Tanzania na mipaka au nje ya mipaka ya Tanzania. Tunafahamu kwa accent na mazungumzo kwa Komoro na Tanzania tunashabiana kidogo, language sio mbaya, sio mbali, sio kwa ukali zaidi, lakini tunaelewana. Na kwa namna hiyo basi tunategemea Malha naye atatufungulia milango hiyo kwa wasanii wengine. Tunafahamu wasanii wengi wa kibongo nyimbo zao zinachezwa Komoro na kazi nyingi za wasanii wa Kitanzania zimekuwa zikipendwa Komoro, lakini penetrate ya wasanii wa kibongo kwenda kuingia Komoro, tumekosa wenyeji na watu wa kushika mkono kufanya zile input na output. Kwa kupitia Malha tunaamini tutafanya vizuri, lakini leo tuko kwenye kulaunch video yetu ya Ishike ambayo imefanyika hapa Tanzania, production imefanyika Tanzania, na Levels mwenyewe yuko hapa atazungumza, Malha naye atazungumza, lakini pia huyu hawezi kwenda mgeni wetu huyu bila nyinyi ndugu wanahabari. Nyinyi ndio kumshika mkono, nyinyi ndio kumuunga mkono, nyinyi ndio kumsemea. Na kwa nini tunafanya hivi? Baraza la Sanaa na wizara yake kwa ujumla limesema, na mimi nikiwa kama balozi wa haki miliki kutoka COSOTA, tunakaribisha wageni kutoka mataifa mengine, wao walete input na output, na sisi tufanye input na output, kwa sababu tunahitaji mahusiano ya kudumu kuweza kuvuka kwenda kwao na wao wavuke kutoka kwao kuja kwetu, kwa sababu tukifanya hivyo maana yake sisi tutapata effort kwao kwa urahisi, na sisi na wao watapata effort kutoka kwetu kiurahisi. So it's a win-win situation. Mwisho wa siku, at the same time game ya muziki ya Tanzania inaenda mbele na Komoro inaenda mbele, lakini mwisho wa siku wote tunanufaika. Kwa hiyo ndugu wanahabari, karibuni. Yangu ni haya, lakini naomba nimkaribishe Malha. Malha, karibu sana. Kikomoro sijajua nisemeje.
Karibu, ndio.
Karibu.
Karibu. Asante. So hebu nieleze kidogo mjue kwa nini niko hapa. Nimekuja hapa ile on January tuoneshe mziki wangu na mziki wa Kikomoro. Mie naitwa Malha, ni msanii kutoka Komoro. So nimeonyesha on January mziki wangu, nimeeleza nataka ni internationalize mziki wangu, lakini naanza kwa hapa Tanzania. So nimeuliza kwa collaboration with Tanzanian artists, with Tanzanian people. So nimepata ile collaboration, that's why niko hapa today tuoneshe ile kazi nimefanya na Watanzania. So first of all nimefanya kazi na Kita, we producer, amenifanyia beats, nimefanya nyimbo. And after nimefanya kazi na Traveler, we director, we ndio hiyo video itatoka today. And then there is Barnaba who supports me, and there is many works which will come soon. You will know it. So I think if you have some question, you